Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninawapenda jioni ya leo. Kwanza kabisa nimshukuru Bwana ambaye amenipa kibali kuwa hapa na kushiriki kongamano la mwaka huu na mkutano wa mwaka huu pia. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali na neema ya kushiriki jioni ya leo. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu. Nashukuru sana kwa kunipa kibali kusimama tena katika madhabahu hii pamoja na mama askofu. Mungu awabariki sana sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa kitaifa ambao wanaendelea kusongeza mbele huduma hii, katibu mkuu na wengine wote, lakini pia viongozi wa mahali hapa, kanisa la mahali hapa ambao ndipo makao makuu. Mungu awabariki sana na wape ushindi kila wakati. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambaye umehudhuria kongamano hili mwaka huu, lakini pia uliyeko karibu, uliyeko mbali, umetoka huko umeshiriki kuanzia ilipoanza mpaka sasa. Mungu akubariki sana sana. Haleluya. Hebu sema kongamano safi. Sema mkutano safi. Haleluya. Kwa kweli Bishop nafurahi kila mwaka nikija nakuta umefanya kitu kipya. Powerful. Nafurahi kukuta mazingira yanakwenda yakibadilika, mambo yanakwenda yakiongezeka hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na nishukuru sana kwa ajili ya kuendelea kumlea mwanangu Happy. Ameendelea kuwa akimtunza na Mungu akubariki sana Bishop. Binti yangu amekuwa akirelax akifurahi chini ya mafuta yako. Naamini Bwana ataendelea kuongeza watoto wengi wa kiroho kwa sababu wewe ni baba mzuri wa kiroho, unaweza kulea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe pongezi kwa ajili ya mwanangu pia ambaye amekuwa akihudhuria na kuja hapa, amekuwa akinipa ushuhuda na mimi namtia moyo kwamba endelea kushikamana na baba wa kiroho, endelea kuwa pamoja naye, endelea kumtia moyo kwa bidii zote, mafuta yatakuinua kukupeleka juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jina naitwa mchungaji na mwalimu Elphas Amos. Nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Na kwa wale ambao wananikumbuka vizuri, naamini kwamba wanakumbuka mwaka jana tulikuwepo hapa pia kwenye kongamano, Mungu akitutia nguvu na akitubariki sana sana. Haleluya. Lakini pia nishukuru kwa ajili ya walimu ambao wamenitangulia kwa ajili ya kuhudumu katika madhabahu hii. Naamini ya kwamba umepokea kitu cha maana sana na Mungu ameendelea kukuhudumia. Haleluya. Basi naomba kama alivyosema askofu wetu, naomba uchukue daftari lako na Biblia yako kuwa tayari kwa ajili ya neno la Bwana kwa muda huu ambao Mungu ametupa. Nataka niende moja kwa moja kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13, Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 18 nitasoma hadi mstari wa 19. Kitabu cha Wafalme wa Pili 13 mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Biblia inasema hivi, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 18 na 19. Biblia inasema, akasema, itwae mishale, akaitwaa. Kama umefika, anasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 19. Kama umefika tafadhali. Biblia yangu inasema hivi, akasema, itwae mishale, akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini, au akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akisema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu Mara tatu tu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umetupa kwa ajili ya kutufundisha kitu, kwa ajili ya kusema na kanisa lako, wanaume na wanawake, vijana wa kiume na wa kike. Asante kwa sababu neno hili naweza kuwa msaada kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya watumishi wako, kwa kuwa neno lako ndio chanzo cha kuishi kwetu na kufanya kwetu vizuri. Asante kunipa kibali hii. Asante Roho Mtakatifu, libariki neno lako likahudumia watu wako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara zote nakumbuka ambako nimekuwa nikifundisha, na nimekuwa nikigusa maeneo ya kiroho. Jumbe zangu zote ambazo nimekuwa nikifundisha, nimekuwa nikigusa, au mwaka jana, mwaka juzi nimegusa eneo la kiroho. Lakini leo nataka niguse eneo la akili. Hebu sema akili. Sema akili. Hebu shika hivi kichwa chako, sema akili. Ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kuzungumza juu ya jambo muhimu sana, na nitakwenda kufundisha somo ambalo linajishughulisha na fahamu au na akili zako, kwa sababu akili zako ni eneo muhimu sana katika masuala yote ya usuyo maisha, ya usuyo maono, ya usuyo kiroho na masuala yote ambayo ninaweza kusema akili, ninazungumzia habari ya kituo kikuu cha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kiroho chako, akili zako na mafanikio yako au eneo zima la maisha yako. Akili zako zinapokuwa kwenye hali yoyote ile, unajua ninapozungumza hivi, kwa wanaonielewa naandika pointi bado, usisubiri niseme 1 2 3. Ninapoongea hivi kuna kitu napaswa uandike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano kati ya akili zako, kiroho chako, maono yako au mafanikio yako au kwa ujumla maisha yako. Ni kusema kwamba namna akili yako ilivyo au fahamu zako zitakavyokuwa ndivyo na kiroho chako kitakavyokuwa, au ndivyo na maisha yako ya jumla yaliyokuzunguka ndivyo yatakavyokuwa, iwe ni katika maisha ya nje kwa maana mafanikio au jambo lingine lolote. Maisha yako yote yanaangalia na yanaanzia kwenye akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kiwango ambacho nimetaka nikuzungumzie katika somo langu, najua hatutamaliza, lakini nitakwenda kwenye mambo ya muhimu sana ambayo yatakusaidia. Ndipo nikasoma kitabu hiki cha Samuel wa pili sura ya 13 mstari wa 18 na 19. Biblia inatupa habari Nabii Elisha anaumwa, alikuja kumuona, kumtembelea, kumjulia hali. Lakini pamoja na kwamba alikuja kumjulia hali, alikuja pia akiwa na shida yake. Alikuja akiwa na tatizo lake. Na shida aliyokuwa nayo, alihitaji ushindi dhidi ya maadui zake. Hebu sema maadui zake. Alihitaji ushindi dhidi ya maadui zake. Kwa hiyo hata kama alikuwa haji kumuona kwa sababu ni mgonjwa, lakini kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo ilibidi aje. Unagundua kwamba mara nyingi sana watu hawamuhitaji mtumishi, wanakihitaji kile kilichoko ndani ya mtumishi. Mara nyingi sana unaona watu wakimtafuta mtumishi na kumuulizia, hawamuhitaji yeye sana, Wanamhitaji au wanakihitaji kile kilichoko ndani. Na ndilo jambo ambalo ndilo kosa mojawapo ambalo watu wengi wanafanya, kwa sababu kama unataka maziwa lazima ukutane na ng'ombe, ama sivyo? Piga makofi kama unanielewa. Mwambie mtu kama unahitaji maziwa, mwambie mtu kama unahitaji maziwa lazima umtafute ng'ombe. Hakuna maziwa bila ng'ombe. Kwa hiyo mfalme huyu akawa amefika na kumsalimia na kumpa pole, lakini akamweleza shida, akamwambia mimi nahitaji kuwashinda Washami ambao ndio maadui wakubwa sana wa Israeli, nahitaji kuwashinda. Lakini katika tamaa yake au katika shauku zake, kila hitaji au kila hatua ambayo mtu anapaswa kuipiga ni lazima ina mtihani wake. Unaweza kuandika hilo, kila hatua yangu ambayo nataka kuipiga ina mtihani wake. Haiwezekani uende kwenye hatua nyingine yoyote kutoka hapo bila kuwa na mtihani au bila kuwa na jaribio. Ni kama watoto wa shule, mtoto ameanza chekechea, anatakiwa aende sasa darasa la kwanza, lazima kuna mitihani anapewa, lazima kuna mitihani wa darasa la 4, wa darasa la 7, wa form 4 hivyo na kuendelea. Kwa hiyo Nabii Elisha akampa mfalme mtihani, akamwambia ninakupa mitihani miwili. Mtihani wa kwanza akamwambia sasa chukua mshale na uta, alafu urushe mshale kupitia dirishani. Alirusha kama ambavyo Elisha alimwambia, kwa sababu Elisha alichukua mikono yake akaweka juu ya mikono ya mfalme na mshale ukatoka. Nabii akampa jaribio la pili tena, akamwambia piga chini, lakini hajamwambia apige mara ngapi, hajamwambia piga mara kadhaa. Alimpa uhuru, alimpa fursa, akamwambia piga mara unavyoweza. Biblia inasema kwamba akapiga mara ngapi? Mara ngapi? Kanisa, mara ngapi? Mara tatu. Akafanya nini? Akaacha. Maandiko yanasema akaacha. Baada ya lile tukio, Biblia inatuambia Nabii Elisha alikasirika sana, akamwambia ilikupasa upige zaidi ya mara ngapi? Mara tatu. Saidia kuandika kichwa kinachosema uwezo wa kufika mbali ni kuona mbali. Kichwa cha ujumbe, uwezo wa kufika mbali ni kuona mbali. Kumbuka nimesema nataka niguse kidogo fahamu zako, nataka nichokoze kidogo akili zako, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unahusika na unapaswa kuelewa yale ambayo katika maisha yako, katika huduma kama mchungaji unapaswa kuelewa. Baada ya historia hii, nisaidie kuandika uwezo. Hebu tuseme wote, uwezo wa kufika mbali ni kuona mbali. Ngoja tuanze na huku. Naona sauti ziko chini sana sasa sijui. Hebu tuseme hapa, uwezo wa kufika mbali ni kuona mbali. Sema kwa sauti, uwezo wa kufika mbali ni kuona mbali. Hebu tuende upande huu tena, uwezo wa kufika mbali ni kuona mbali. Bwana Yesu atusaidie. Umeshamaliza kuandika? Tayari eh? Okay. Popote ambapo unatamani kufika kimaisha, popote ambapo unatamani kufika kihuduma, unataka kuwa na huduma kubwa, uwe mchungaji mwenye tawi kubwa, hata wakati mwingine kupita makao makuu, unataka kuwa mwimbaji mkubwa, unataka kuwa na maisha ya mafanikio makubwa, ni lazima uzingatie neno hili. Uwezo wa kufika mbali ni lazima uone mbali. Bwana Yesu atusaidie. Si kila mtu mwenye macho, nisaidie kuandika, si kila mtu mwenye macho ana uwezo wa kuona mbali, na si kila mtu mwenye akili ana uwezo wa kuona. Si kila mtu mwenye macho ana uwezo wa kuona mbali, Na si kila mtu mwenye akili au mwenye ufahamu wa kuzaliwa ana uwezo wa kuona mbali. Lakini kibaya zaidi ni kwamba watu wengi hawaoni mbali, wanaona karibu. Watu wengi hawaoni mbali, si tu watu wengi, lakini Wakristo wengi au waumini wengi na hata watumishi wengine wengi, wengi wao hawaoni mbali, wanaona karibu. Maana yake wachache sana ndio wanaoona mbali kuhusu maisha yao, wanaona mbali kuhusu huduma yao, wanaona mbali kuhusu mambo kadha wa kadha. Niko hapa ni kuchokoza akili zako ili upate uwezo wa kuona mbali. Sema amina. Ili upate nini? Uwezo wa kuona mbali. Si kuona mbali kupitia macho yako, lakini kuona mbali kupitia akili zako. Sema akili zangu. Sema akili zangu. Kuona mbali kupitia akili zako au ufahamu wako, kama kijana, kama mama, kama baba, unaona mbali kwa kiasi gani? Maandiko yanatueleza habari za huyu mfalme, jinsi ambavyo alitamani kufika mbali katika kupata ushindi, lakini fikira zake zilikuwa hazioni nini mbali. Ndio maana alipiga chini mara hizo mara tatu, hakupiga zaidi. Unajua, sikiliza, maisha yako ulionayo kwa sasa hivi ni maisha ambayo ukiniuliza leo kama una akili timamu, sihitaji kukuchunguza. Nikitaka kujua kama una viwango vya juu vya akili, sihitaji kukuchunguza, ila nitaangalia jinsi unavyoishi. Nitaangalia kilichokuzunguka, maendeleo ulionayo, ndicho nitakachokiangalia. Nitaangalia na huduma yako kiasi chake kikoje. Hiyo inatosha kunijulisha kwamba huyu mtu anaona mbali au haoni mbali, anaona mbali kuhusu maisha yake au haoni mbali. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nisaidie kuandika swali hili: kwa nini unapaswa kuona mbali? Nisaidie kuandika swali hili, kwa nini unapaswa. Usiandike unapaswa, andika ninapaswa, maana hilo daftari lako. Andika kwa nini ninapaswa kuona mbali. Kwa nini ninapaswa kuona mbali? Wewe kama mama, katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya maendeleo, wewe kama mchungaji, wewe kama shemasi na mzee wa kanisa, wewe kama mwanadamu ambaye umeokolewa na Kristo, kwa nini? Kuna sababu zipi za msingi ambazo zinaonyesha uhitaji wa wewe kuona mbali hata kupita wengine? Kwa nini uone mbali? Jambo la kwanza, vitu vyote vilivyo bora na vya thamani vipo mbali. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Andika. Jambo la kwanza, vitu vyote bora na vya thamani vipo mbali. Hebu tuseme wote, vitu vyote bora na vya thamani vipo mbali. Sema tena, vipo mbali. Sema tena, vipo mbali. Bwana Yesu atusaidie. Najua ya kwamba unahitaji mabadiliko fulani kwenye maisha. Unahitaji uwe kwenye viwango fulani vya maisha. Unahitaji uzungukwe na vitu vizuri vizuri. Unahitaji uwe na huduma iliyo kubwa. Unahitaji vitu vya thamani na vilivyo bora. Lakini taarifa ambayo nataka nikupe ni hii ya kwamba chochote ambacho ni bora na ni cha thamani, kitu cha namna hiyo iko mbali, haiko karibu. Haiko karibu. Cheo unachokitaka iwe ni serikalini, haiko karibu, iko mbali. Unataka mtoto, unataka muujiza wa mtoto, iko mbali. Huwa vinaletwa kutoka mbali kuletwa karibu, lakini viko wapi? Mbali. Chochote cha thamani ambacho unakihitaji maishani, unataka uwe mtu wa kiwango gani kesho, Unataka uwe mwimbaji anayejulikana sana, hiyo nafasi unayoifikiria haipo karibu. Mgeukie mtu mwambie haipo karibu. Ya kwamba mfalme Yoashi alienda kumwona nabii Elisha, na Elisha akamwagiza afanye jambo. Katika kupiga kwake chini, maandiko anasema alipiga mara tatu. Na ukisoma kwenye maandiko baada ya kifo cha Elisha pia alipopigana, baadaye tutasoma hilo andiko, alipopigana na Washami, Biblia inaweka wazi kabisa, inasema aliwashinda Washami mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo kiwango ambacho amekifikia mfalme Yoashi ni kile kiwango alichokuwa nacho kwenye akili yake. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Narudia tena, kiwango ambacho mfalme Yoashi alikifikia ni kiwango ambacho alikuwa nacho kwenye akili yake, na sio kile kiwango ambacho Elisha alikuwa nayo kwenye akili yake. Alipopiga mara tatu akashinda mara ngapi? Mara tatu. Pamoja na kwamba Elisha alikasirika na kujaribu kumtia moyo, kujaribu kumkasirikia na kumuonyesha alivyopaswa kufanya, lakini haikufua dafu kwa sababu, sikiliza, akili zako, sema akili zangu, akili zako ndizo zinavyoamua utafika wapi. Utafika wapi kwa habari ya huduma? Utafika viwango gani kama mchungaji? Utafika viwango gani vya maisha? Akili zako, sema tena akili zangu, ndizo zinazoamua mahali ambapo utafika. Kama unaona karibu katika maisha yako, utaishi maisha ya karibu. Kama unaona karibu kwenye huduma yako, utaishi na huduma ile ile. Kwa hiyo hakimu mkubwa kwenye maisha yako ni akili zako mwenyewe. Andika hii, hakimu mkubwa kwenye maisha yangu ni akili yangu mwenyewe. Martin Luther King wa Marekani, ambaye alikuwa ni mpiganiaji wa uhuru wa watu nchini Marekani, aliwahi kusema nina ndoto. Hebu sema nina ndoto. Aliwahi kusema nina ndoto. Anaposema nina ndoto, anamaanisha nina wazo, anamaanisha nina kitu fulani ninakiona japo hakionekani kwa sasa. Kwa hiyo akili zake zinaona mbali, miaka 100 kabla. Anaona miaka 100 kabla hajafikia hiyo miaka 100. Anaona miaka 50 kabla. Anasema ninaona ndoto. Maana yake ni mtu ambaye akili zake na fahamu zake hazioni karibu, ila inaona mbali. Sasa kama anaona mbali, ina maana ndiko ambako atafikia. Leo unaposikia Wamarekani weusi wako huru, ilikuwa ni ndoto ya Martin Luther King kabla ya kuachiliwa kwa huru. Ina maana kwamba mahali ambapo hatua zako zitafika inategemea kama uliwahi kuwaza kwenye kichwa chako. Narudia tena, kiwango cha maisha utakayokuwa nayo itategemea kama uliwahi kuona hiyo picha huku nyuma. Vijana mpo? Kiwango cha maisha au cha huduma, pengine unahitaji kuwa mhudumu au unahitaji kuwa mtumishi mkubwa. Hauwezi kuwa mtumishi mkubwa kabla haujajenga na kuiona kwenye akili yako. Are you here? Hauwezi kufanya nini? Hauwezi kuwa na huduma kubwa, hauwezi kuwa na maisha mazuri, hauwezi kuwa mtu wa maono makubwa kama ikiwa haujawahi kuwa na hiyo mbegu kwenye nini? Kwenye akili. Kwa sababu kufanikiwa si muujiza, kufanikiwa ni kanuni. Andika hii. Kufanikiwa si nini? Si muujiza, ni nini? Ni kanuni. Kama unanielewa, asiyeandika apige makofi, anayeandika aendelee kuandika. Mwanzo 22:4. Mwanzo 22:4. Mtu mmoja anisomee pia, maana nafundisha. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kupata fursa kusoma andiko, Basi inakuwa ni nzuri zaidi. Mwanzo 22:4. Lakini pia Mwanzo Ayubu 39:29.
Mwanzo 22:4 imeandikwa, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka.
Amen. Mwanzo 22:4.
Ndiyo.
Mwanzo 22:4.
22:4 imeandika hivi: Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. 5. Ibrahimu
Soma tena mstari huu.
siku ya tatu akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Akapainua macho yake.
Naomba nirudie. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Imeishia hapo.
Asante sana. Mstari wa 27 na 29, kitabu kile cha, au nisome mpaka mstari wa 30, kitabu kile cha Ayubu sura ya 39 27 inasema hivi: Je, tai hupaa juu kwa amri yako? Je, kufanya kiota chake mahali pa juu? Ukaa jabalini ndiko kwenye malazi yake, juu ya genge la jabali na ngomeni. Mstari wa 29, toka huko yeye huchungulia mawindo, macho yake huyaangalia toka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaeleza kama tulivyosomewa, Biblia inasema kwamba Ibrahimu akainua macho yake akaona eneo ambalo liko mbali. Inaonekana kwamba macho ya Ibrahimu yalikuwa yako hai sana, yalikuwa na uwezo wa kuona sana. Hakuwa na darubini, lakini alikuwa na uwezo wa kuona kwa upeo wa macho yake na kwa mwisho wa macho yake. Ndipo Mungu anamuuliza Ayubu, anamwambia hebu tu discuss kidogo habari za tai. Tai ni ndege ambaye anasifika sana kwa uwezo wake wa kuona mbali. Hakuna ndege mwingine yeyote anayeona mbali isipokuwa tai. Lakini pia hata duma, chui wanasifika sana kwamba uwezo wao wa kuona ni mkubwa kuliko wengine. Sasa angalia maisha ya tai yanayoishi na ndege wengine kama inafanana. Inafanana? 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 Angalia maisha ya tai, angalia maisha ya tai yanayoishi na ndege wengine kama inafanana. Tunakubaliana kwamba maisha ya ndege wengine yapo tofauti na tai. Tai anaishi maisha ya viwango vya juu kuliko ndege wengine. Tai anaweza akala vizuri, akaishi mahali pazuri kuliko ndege wengine. Lakini ukichunguza sababu yake ni nini? Kwa nini tai awe na maisha bora, anajenga kiota chake juu, lakini wakati huo anakula kila wakati anavyotaka? Biblia inatuonyesha kwamba uwezo wake wa kuona umempa uwezo wa maisha ambaye anayo. Kwamba hauwezi kuwa na maisha ya viwango vya juu kama hauoni mbali. Kama maisha yako au akili zako hazijachora picha, imekuchorea tu picha kwamba wewe utadumu kuuza nyanya, na picha yako inakuonyesha kwenye akili yako ya kwamba utadumu kuuza nyanya, utabaki kuuza nyanya kwa mujibu wa kichwa chako, kwa sababu hauoni mbali. Kama umejiishi kwamba kazi zako ni kubeba magunia, kazi zako ni kubeba magunia, kichwa chako kimechora hicho kitu, utabaki kuuza kubeba magunia, kwa sababu kile ambacho akili yako imeamua ndicho kitakachotokea kwenye maisha yako. Ndicho kitakachofanya nini? Ndicho kitakachofanya nini? Kitakachotokea kwenye maisha yako. Kwamba hauwezi kwenda mbali kupita akili zako. Hauwezi kufanya mambo ambayo yanapita fahamu zako. Okay. Ukiona mtu ameanzisha duka lake, ujue kwamba akili zake ndizo zilizoanzisha duka kabla ya duka. Hebu Piga makofi kama unanielewa. Ukiona mtu ameanzisha chochote alichoanzisha kizuri, ujue kabla hajaanzisha hicho kitu, hicho kitu kilianzishwa kwenye akili yake. Ukiona mtu amepanua duka lake likawa kubwa, ujue kwamba kabla hajapanua duka amepanua akili zake, akili zake zimeongezeka kabla duka halijaongezeka. Maana yake hakuna chochote kitakachoongezeka kabla akili haijafanya nini? Hajaongezeka. Tuko pamoja eh? Unaweza kuona umuhimu wa akili yako eh? Unaweza kuona umuhimu wa akili yako eh? Hebu sema, shika tena kichwa chako, sema akili zangu amka, amka. Hapo ndipo kituo kikuu ambacho ama uishi maisha utakayoishi, kichwa chako. Uwe chini, kichwa chako. Uwe juu, kichwa chako. Kila kitu kichwa chako. Kwa nini? Kichwa chako ni kituo kikuu cha kiroho chako, mafanikio yako na huduma yako pia. Naomba Mungu unielewe sana kwenye somo hili, kwa sababu ninatamani kuona askofu wangu hapa akiwa na washirika wanaoona mbali. Kwa sababu ukiona mbali tunakuwa na makanisa makubwa. Tukiona mbali tunakuwa na maono makubwa. Hivi hujawahi kuona mtu ni mcha Mungu? Hujawahi kuona mtu ni mcha Mungu, anampenda Mungu, lakini anaishi maisha ya kimaskini? Hiyo hujawahi kuona? Si kwamba ni mpango wa Mungu huo, ni kwamba namna ulivyojiseti ndivyo utakavyokuwa. Hata kama unampenda Mungu kiasi gani. Hebu piga makofi kwa Yesu. Yaani hata kama unampenda Yesu kiasi gani. Kwani yule nabii aliyeacha deni kwa mke wake kwenye Wafalme wa Pili, si Biblia inasema kwamba yule mwanamke alimwambia Elisha, wewe unamjua mume wangu alikuwa mcha Mungu, lakini mbona ameacha madeni? Kichwa kilikuwa na tatizo. Kichwa. Unaweza ukawa ni mchungaji, unampenda Mungu, unajua sana kufanya mambo, unahubiri, lakini kama hauoni mbali, hauendi mbali. Kama hauoni mbali, hauendi mbali. Kitakachokufanya uende mbali ni namna unavyoona mbali. Sikia, na ukijaribu kwenda mbali na hauoni mbali, utaangamia. Angalia kipofu yeyote, hawezi kwenda mbali. Akienda mbali lazima apate mtu wa kumuongoza. Lazima apate mtu afanye nini? Tena ikiwa mfano umesimama alafu unaona hauoni zaidi ya hii madhabahu, ni hapa ndio mwisho. Ukifika hapa kwenye madhabahu, ukitaka kwenda mbele zaidi utaogopa, kwa sababu kwa asili mwanadamu anaogopa kwenda asipopajua. Anaogopa kwenda asipo. Ikitokea unajaribu kuingia, kwa mfano leo kuanzia hapa ni giza tupu kwenda mbele, ukifika hapa unasimama hapa hapa. Kwa nini? Haiwezekani uende mahali ambapo upaoni. Haiwezekani. Niulize swali, kwa nini wanasayansi hawajawahi kufika mbinguni? Hawafanyi nini? Hawafanyi nini? Hawaoni. Kwa sababu watu wanakwenda mahali ambapo wanapaona, hawawezi kwenda mahali ambapo hapaoni. Kwa hiyo hata kama uko kwenye maisha ya namna gani, una huduma ndogo, una maisha gani, lakini cha msingi kwenye akili yako, ona mbali, ona mbali, ona mbali, ona mbali, ona mbali. Haijalishi upo kwenye kiwango gani, haijalishi unaliwa na wadudu gani saa hizi, haijalishi unapitia mazingira gani saa hii, lakini ona mbali, ona mbali. Hebu nisaidie kumtikisa mtu, mwambie ona mbali, ona mbali. Chora picha kubwa kwenye akili yako.
Anafukua tu hapa. Ndio maana unalalamika kila saa, utakuja kwa askofu, sijui kuna hiki na hiki. Na watu ambao huwa hawaoni mbali ni wasumbufu. Ni wasumbufu kanisani na nyumbani. Watu ambao hawaoni mbali, alafu mtu ambaye haoni mbali, kama ukimuonyesha kitu anakutafsiria kivingine. Anambia hii, huu ni mguu wakati ni nguzo. Kwa nini? Kwa sababu haoni nini mbali. Hebu mwambie mtu kuna umuhimu wa kuona mbali. Kuna umuhimu wa kuona mbali. Watu wanaoona mbali hawakati tamaa, wanasonga mbele, hawakati tamaa, hawaangalii mazingira yaliyowazunguka. Watu ambao wanaona mbali ni watoaji wa viwango vya juu, kwa sababu kama unataka kwenda mbali lazima ulipe nauli ya kwenda mbali. Hakuna umbali utakwenda bila nauli. Huwezi kulipa shilingi 700 kutoka hapo mpaka Dodoma au kutoka hapo mpaka Makambako, haiwezekani. 700 inaishia hapo Uyole. Watu wanaokwenda mbali nauli yao, hata sadaka zao wakitoa, wanatoa sadaka za maana. Kwa nini? Kwa sababu wanakwenda mbali, wanalipa nauli yao ya kesho. Watu wanaoona mbali hawana muda wa kupoteza. Huwezi kuwakuta kwenye usengenyaji, huwezi kuwakuta kwenye uchokozi, huwakuta wakifanya fujo. Watu wanaoona mbali wanakuwa na tahadhari ya viwango vya juu, hawahangaiki na vitu visivyo na maana, hawana muda wa kupoteza. Paulo anaandika, anasema hivi, anasema mkiukomboa wakati. Tuna Wakristo wengi wamekuwa ni wa kupoteza muda. Magari yanayotoka huko stendi kuu mpaka Uyole yanasimama kila saa, lakini yanayetoka hapa Mbeya kwenda Dar es Salaam au Arusha hawana muda wa kupoteza, wanaanza mwendo, wanakwenda. Kama ulishawahi kusafiri na haya magari yanayotoka hapa kwenda Iringa, unaweza ukachoka. Yanasimama mpaka unakereka. Ushawahi panda hizo? Zinasimama mpaka unachoka. Mahali ambapo ni masaa 3 inatumika masaa 5. Lakini ukipanda gari linalokwenda Dodoma, linakwenda Mwanza na mikoa mingine, ikianza safari yake stendi ni